Ni Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Tutaingia katika jambo ambalo mahususi katika maisha. Watu wanayashughulikia maisha mpaka Allah Subhanahu wa Ta'ala anawapa maisha yenye adhabu ndani yake kwa sababu ya kupuuza amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Allah akatoa onyo, lakini bado watu wamekamatana na maisha, wameacha yale maisha ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anayaeleza kwa vizuri kabisa. Ni maisha ambayo Allah amejaalia, ni maisha ambayo watu wameghafilika nayo na ndiyo maisha bora anayoyatangaza Allah. Lakini leo Umoja wa Mataifa ukitangaza maisha, fugeni kuku mtapata maisha. Kwa hiyo watu wameingia kufuga kuku ambao hata sauti hawana vizuri, ili kuhakikisha kwamba maisha yao yanakuwa mazuri. Kuku hao utawachukua, utakwenda nao mjini, husikii hata kuwika. Lakini bado watu ndo wanatengenezewa maisha. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatutengenezea maisha kupitia katika suala zima ambalo linapendeza zaidi, nayo ni maisha katika hali ya uchamungu kabisa. Na uchamungu ukaelezwa kwa sifa mbalimbali, lakini bado watu wanaendea maisha hatari ya kudanganywa, ya kuweza kupanda mimea na kuweka mbolea. Na zamani mbolea ilikuwepo kwa sababu mbolea imo katika imani. Watu watakapokuwa na imani, basi hawana haja ya mbolea. Ile imani peke yake ni mbolea ya kila kitu. Lakini leo maduka ya madawa ya kilimo yamejaa, na vinavoliwa na vinavoota havitambulikani. Tulikuwa tuna nyanya zetu ndogo ndogo tamu, zina na chumvi chumvi baadhi yake kidogo. Nyanya hizo zimepotea. Leo unaikuta nyanya ina ukubwa kama kichwa cha kuku, lakini bado huijui sifa ya nyanya. Na haya yote tunayashuhudia kwa sababu ya kupuuza maisha ambayo ndiyo maisha teule. Leo tumekuwa hata watu wa visiwani ama watu ambao tuko katika miji ambayo miji ina kando kando ya bahari, imekuwa samaki sasa pia hawapatikani. Kuna samaki wanaitwa pedu, ukiwaangalia wana macho kama mtoto wa sanamu. Hii ndo hatari tulokuwa nayo sasa, na watu wanasifu wa bwana samaki watamu hawa, e bwana samaki wana raha hawa, e bwana tena. Sasa imekuwa sasa tuna kazi ya kufuga samaki, imekuwa balaa sasa. Samaki wanafugwa na wengine wanafuga wajane kwa mahawara, manake ni mahawara zao. Sasa kila kitu kinataka kufugwa, pesa pia inafugwa. Leo imekuwa mpaka kuna upandaji wa mwani. Tulikuwa hatuna dhiki ya kupanda mwani na tungeukuta na tungeuvuna uko salama tu. Sasa tuna matukio mengi mpaka kuna kilimo, yani kuna kilimo cha nyuki. Unasikia kuna kilimo cha nyuki, nyuki wanafanywa kilimo. Maana utataka kucheka wakati mwingine. Yani vile viroja nyuki wana kilimo. Mtu anakwambia upandaji wa nyuki, unashangaa upandaji wa nyuki? Upandaji wa nyuki ndio umekaaje? Na wenyewe tunajiona wastaarabu, alafu tunajiona wasomi, halafu tunasingizia zama za aina mbalimbali, science sijui na teknolojia, sijui science, sijui zama za digitali, sijui mambo gani. Tunajipachika vyeo wakati Mwenyezi Mungu katupa vyeo hatukuvitaka. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala Anatuambia ukweli, maana mtu akiambiwa ukweli anasema ninapashwa. Kama kupashwa ndo tunapashwa, ana haki ya Mwenyezi Mungu kutupasha sisi. Kama kushambuliwa ndo tunashambuliwa, tuna haki ya kushambuliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama kutolewa ukali ama kuletewa adhabu ya aina yote, tuna haki si ya kufanywa hivyo na Allah Tabaraka wa Taala, kwa sababu yeye ndo mwenyewe aliyetuumba. Sasa imekuwa mpaka wasemaji watakaonukuu pia wanaonekana wabaya, wawekewe vikao, wazungumzwe, hali ya kuwa watu wa kukataza wapo wengine, kwa kutokana na nguvu zao na kauli zao wanaweza kukataza. Sisi wengine tunapushi tu, tumekubalika kidini kwamba sote, lakini unaonekana wazi kwamba kuna nguvu fulani sisi wengine tumenyimwa hata ya kusema tukaweza kusikilikana na nguvu ambayo ya kuweza kuzuia kwa uwezo. Lakini tunasema vile vile basi watokezea watu usiseme. Ala, hii ndo nusura yetu. Kama hatukufanya hivyo maisha yataendelea. Waman arada an dhikri fa inna lahu maishatan dhanka, wale wote ambao watapuuza maslahi mazima ya maisha yao tuliowakasimia, maisha yao ambayo tumewagaia, maisha yao ambayo tumewaekea, fa inna lahu maishatan dhank, tutawapa maisha ya tabu. Tizameni sasa, nani ataweza kuboresha maisha haya? Maisha haya nani ataweza kuboresha? Vijana wanakwenda Ulaya kuchukua madawa ya kulevya, wanafika kuyatia matumboni, matumbo anafanya makontena. Kijana anapewa kahawa anakataa kunywa kahawa, kunywa kahawa, ana mzigo. Kunywa kahawa, situmii. Anaambiwa utakunywa, tuna wasiwasi na wewe. Akinywa kahawa kijana, mzigo unamdatia tumboni. Balaa iliyoje! Na walaji huku sasa hivi wameshachanganyikiwa, walaji wa hayo madawa ya kulevya. Toka kuna madawa ya kunusa wanakula mengine sijui, sasa kuna madawa ya kujidunga kwa masindano. Sasa vijana wanajidunga na masindano. Tumeshuhudia vijana wangapi wamejidunga masindano mpaka mishipa inapotea. Hii kijana hana mishipa, imepotea kabisa, ile mishipa ya damu angalau inayotembea damu hana kabisa, mpaka mtu anaona sasa nitafute mshipa uliko kunako mshipa. Kwa hiyo anatafuta mshipa kunako mshipa, anajipiga sindano, anajidunga sindano, anautafuta mshipa kwenye mshipa, anajidunga sindano. Kijana anakutikana kaanguka kwenye banda la maskani, anatetemeka hivi, hata watu wanakuja kumtizama, amegandwa na bomba ya sindano na sindano yenyewe halafu ina madawa ya kulevya, halafu kwenye mshipa ambayo sehemu ya mshipa nyanga nyanga kijana. Haya ndo fa inna lahu maishatan dhank, mtu huyo tutampa maisha ya tabu. Wanahshuruhu yauma alqiyamati ama. Mwenyezi Mungu anasema bado kuna kazi nyingine sasa, yoyote yule kwa yoyote tutakuja mfufua hali ya kuwa hana macho ya kuona haki ya Mwenyezi Mungu wala anakokwenda siku hiyo. Ataleta sababu, qala rabbi lima ashartani ama waqad kuntu basira, mlezi wangu, mbona umenifufua kipofu hali ya kuwa duniani nilikuwa naona. Qala kadhalika atatika ayatuna fanasitaha wa kadhalika alyawma tunsa, hivi ndivyo zilikujieni aya zetu na mkaletewa waonyaji, mkawaita majina mbalimbali ili wasiweze kutoa maonyo. Mnawachokoza, mnawatia vishindo, mnawafanyia mambo ya aina mbalimbali, mkatafuta wasanii wa waimbe, mkatafuta kila hali nguvu maalumu ya kuwazuia. Zilikujieni aya zetu mkazipuuza. Kwa hiyo yoyote yule, huu ndio ujumbe, tuelewe kwamba atakayeingia hapa yoyote kala hasara.
Na ndio maana tunatoana kwenye hii hasara, kwa sababu hayuko ambaye yuko tayari kuiweza adhabu ya Allah tabaraka wa taala. Hayuko tayari mtu, hata kama amejiandaa kinamna gani, bado adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala itakuwa ni yenye kuwafadhaisha watu na mateso na mabalaa makubwa, mtu ataona hajapatapo kuadhibiwa. Fa yauma idhin la yuadhibu adhabahu ahadu, siku hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala hatamwadhibu mja hajapatapo kuadhibiwa. Wala yuthiqu wathaqahu ahadu, na vile vile atafungwa hajapatapo kizuizi katika kizuizi kilichokuwa kikali kuliko hicho. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala atoa bishara sasa. Kwa nini yametokezea haya? Kwa sababu wamekosa maisha, maisha ambayo Allah kayapanga. Ni yepi hayo? Sikiliza waliofanikiwa kwa mujibu wa kumaliza aya hii, anasemaje? Ya ayatuha nafsul mutmainna, ewe nafsi ambaye umetulia wewe, umekubali utajo wa Allah, ukakubali kukumbushwa, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya, rejea kwa mlezi wako Allah tabaraka wa taala, akiwa amekuridhia na wewe umeridhika. Subhanallah. Fadkhuli fi ibadi. Maana kawaida mtu akimpenda mtu basi inakuwa kama tumeiga kwa Mwenyezi Mungu. Hata wengine wakimpenda mtu, toto lake la haramu kwa achanganyisha na watoto wake wa halali. Na Mungu ndo maana hapa anasema, na yeye kaanza kuonyesha action. Kama umemfanyia vizuri atakuingiza kwa wale anaowapenda. Fadkhuli fi ibadi. Sasa na jitu kama limefanywa vizuri uko na hawara likazaa, usimtupe huyu, usimtupe, amwingiza kwenye familia yake naye. No, anaona kama sawa alivyofanya Mungu ndio itakuwa sawa, lakini huyu mja alivyofanya itakuwa si sawa, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema fadkhuli fi ibadi. Ukiambiwa ingia kwenye waja wangu wewe, he he he, si masaarabo, ingia kwenye waja wangu. Kwa hiyo leo jitu linapompenda mtu kwenye masala hata ya madhambi, makosa, mabalaa, mwingine hasa anaita kwa hawara, anaita nyumba ndogo, anamuingiza kwenye familia za mkewe, na yeye anasema nina nyumba ndogo, hizi hapa kubwa kubwa, hii hapa ndogo ndogo. Maana kubwa alotaka Allah kaoa, ndogo ndogo ya kujipenyeza, lakini nayo anaita nyumba. Fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati, ingia kwa waja wangu, alafu ingie katika pepo yangu. Na wengine vile vile nao hufanya hivyo hivyo, baada ya kuwakashamwingiza kwenye familia, mkifa huyu msije mkamdhulumu, haya basi mwandikieni na nyumba. Huyu anaandikiwa nyumba. Warithi wanaotakiwa kurithi hawarithi, anawarithisha watu wengine, eti usia huu. Jamani, marehemu kausia. Hatutaki marehemu kausia sisi, jambo ambalo litavuka mirathi. Watu watakuwa hawaboreki na mirathi yao. Mirathi ni sehemu ya ibada na mirathi ni sehemu ya maisha ya watu, na ni mirathi vile vile ni amri ya Mwenyezi Mungu. Hutakiwi hata kuuza vitu vyako vyote ili usirithiwe. Maana vijana baadhi yao wana tabia, nkiona naumwa umwa nauza vyote, harithi mtu hapa. Mbona wewe umerithi? Mbona wewe umerithi? Kijana, acha ukorofi huo. Uwarithishe watu, lakini lazima mwenye kurithisha watu akiandae anachorithisha wenziwe na awaandae wale warithi wake. Hivi ndo mtu kujiandaa bwana. Unawaandaa warithi na lile jambo ambalo vile vile utalolirithisha uhakikishe kwamba litakupa salama, sio unamrithisha mtu mlango wa baa, unamrithisha mtu guest house. Guest house sijui mambo ya mama tatizo. Unamrithisha mtu mambo gani haya? Wakati mwingine mtu anamrithisha mtu, hata mwingine anakubali hasa kumrithisha koba lake la uchawi. Unatafuta nani hapa anaweza? Kwa ndo hao. Ha? Tuna kuku hawana mlio. Bora baskeli iliyokuwa mbovu unaweza ukaisikia swia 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 swia.
Kuku humsikii. Kuku anatakiwa awike. Kuku gani alowika sasa? Kuku awike. Na siye majumbani tukawike pia hatuwiki. Kuku hawiki, mtu hawiki. Balaga nini? Tumefika pahala pagumu, pazito. Nani alotufikisha hapa? Ni sisi wenyewe kwa madhambi yetu. Iweje leo tuna ufuko wa bahari tukose kitoweo? Iweje? Iweje leo paka hataki kitoweo na sisi wenyewe tunakitaka na tukikila hatufaidiki na kitoweo, na tuko kwenye fuko za bahari? Nini kwamba tukiangalia kwenye fuko za bahari moja kwa moja sisi wenyewe tunaona raha, lakini samaki wanaogopa. Wanaogopa kuja kwa mambo yanayofanywa. Samaki wanaona mambo mazito. Akiruka juu hivi, akiingia tena kwenye maji, maana ana starehe zile za kuruka zile. Anaruka pap, halafu tena anaingia kwenye maji, anatizama mazingira. Yule kaekwa halali tumle tusie, hana ujanja. Na ndio Mungu alivyofanya. Basi akiruka hivi, akitizama hivi, anakuta watu wamekaa uchi hivi. Ah, sema kwa hapa, mkiingia hapa hamnioni. Kwa hivyo akiruka hivi, akiona watu wamekumbatiana, wanagaragara. Sehemu ya fuko wamefanya godoro watu. Wakazunguka hivyo wakauchi. Basi akipiga hivi, aambia wahuni nyie kwa herini mimi. Safari. Watu wanahangaika. Balaa mtindo mmoja. Vurugu. Tiba kwa ajili ya chakula. Kula, hebu tiba kwa ajili ya chakula. Chakula ambacho kuna vyakula vya kunywa, kuna vyakula vya kula, kuna matunda. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema kuhusu faida ya matunda, tiba kupitia matunda. Wala nabluwannakum bishai'in min alkhawf waljui wa naqsin min alamwal wal anfusi wa thamarat wa bashiri sabirin. Kitendo cha kupunguziwa vitu kama hivyo matunda ni kitendo cha msiba, kwa sababu afya zetu zitakuwa ziko ngumu. Wabashiri sabirin, wape habari wenye kusubiri. Alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tutawapunguzia matunda. Matunda yatapungua kwa nini? Kwa majaribio. Sasa tumeyapunguza wenyewe. Watu wanachoma embe. Embe leo zinachomwa mpaka watu wahakikisha embe zinabadilika rangi. Embe zinakuwa kama uso wa wanawake wa siku hizi, nyeupe, mtu na mgudu. Embe ukifanya mchezo, embe unaweza ukaitongoza. Kama mtu mpumbavu mpumbavu alozoea kutongoza wanawake huko, akiona embe, halo embe, ujambo, maana ilivyopendeza, haina weupe, haina ule unjano wa kawaida eti. Tumezoea wake zetu rangi ya embe, na embe umezikuta sokoni zina rangi ya mwanamke waliojikwabua. Mtu anaweza kuiuliza, Shomari ujambo? Unajua mtu akiwa na maradhi ya kutongoza, nyie mnafahamu masihara. Maradhi makubwa bwana. Ndio wengine hutongoza majini komo. Akamtongoza jini akamfuata mpaka akachoka. Tena anaweza kuambia mimi si mtu, wewe mimi kama si mtu kama nani mimi nakuja huko. Eh bwana, mimi si mtu usinifate. Hey. Hasikii. Kijana kashikwa hivyo usiku, mimi si mtu usinifate, hasikii. Kashapewa onyo usinifate kijana. Ah, kwa kutongoza kijana hatari. Kuna anotongoza kupitia message, kuna anotongoza anopiga simu tu hivi hivi kwanza. Akapiga simu akiona sauti ya mwanamke, akiona mwanamume ndio, oh, nimekosea namba. Akisikia mwanamke, hey, ushaolewa wewe? Eh? Hajamuona la hamjui, anauliza ushaolewa? Mtoto kama we umemuona wapi? Si balaa tu maradhi haya. Basi jamaa akatongoza akatongoza. Akachukuliwa akapelekwa kwenye jumba la gorofa. Kafikishwa mpaka juu, akaambiwa nguo weka hapo. Kaweka nguo.
Akafanyishwa uongo uongo habari zao, unajua, wakadanganywa na shetani, akakubali, akafanya mambo ya ajabu ajabu. Kuja kutahamaki asubuhi, yuko juu ya mbuyu na nguo zimewekwa kwenye miti ile ya mbuyu, tena yuko vile kileleni juu, imebidi waitwe watu hajateremshwe. Yuko uchi, hana pauka, eti ndo jumba la gorofa hilo. Vijana wenye mlopenda kutongoza, mtatongoza embe. Embe sasa zimoto, unakula embe hii moto. Tiba iko wapi? Njoo kwenye mafenesi, tiba. Fenesi ina tiba yake, embe ina tiba yake. Njoo kwenye fenesi sasa, linabwa magongo. Mtu anakaa na wanawe sana, anawapa utafiki na sindimba, anawapa majiti. Haya, wewe piga hilo, mimi napiga hili. Alafu ate akisikia adhana anakwenda msikitini, huyu mpiga magongo mafenesi huyu. Watoto hawajui maskini, wanaanzishwa batili mapema. Njoo kwenye asali. Asali shifa, ni ponyo. Qur'ani inaelezea umuhimu wa asali. Asali leo imekuwa shida. Jamaa mmoja anasema nilikuwa nikichukua kama nusu debe tu huko bara, asali iliyokuwa safi, halafu mke wangu namwambia apike shira. Na natubia mimi bwana, natubia, analia. Anasema mkeo anamwambia apike shira, sufuria tele, anaichanganyisha na ile anakoroga. Akikoroga anachukuliwa na nyuki wanabakwa, anaingizwa mle. Halafu chupa 15,000. Unapiga asali kwanza hapo hapo unakwenda kuhara. Tunakwenda wapi? Tutafika? Hatufiki. Kila tunapokwenda ndo tunazidi kuwa waongo. Kila tunapokwenda ndo tunazidi kuwa wabaya. Kuna tiba kwa ajili ya ndoa. Ndoa. Tiba kwa ajili ya ndoa. Iko wapi sasa tiba kwa ajili ya ndoa? Ndoa zenyewe hatukai na wake zetu. Utaoa miezi 6, ikiingia wa 7 huna mke. Hiyo tiba utaipata? Na ili ndoa ukikaa kwa muda mrefu, litaskunu ilaiha, utapata kutulia. Wajaala bainakum mawadda, na utajua mapenzi. Ndoa miezi 6 utajuaje mapenzi? Warahma, na utapata kizazi kama umejaliwa. Sasa ndoa leo wanaume tuko mapepe, wakenye sio. Tumetoka kwenye Ramadhani, watu taabani. Utanipeleka wewe, utanipeleka wapi? Watoto lazima wapeleke kwenye sehemu za starehe bwana, usinihangaishe. Sikukuu mpaka leo haijaisha, sikukuu gani? Kweli sio Uislamu, sikukuu gani? Alafu tuje tupambane na makafiri wakati sisi wenyewe tuko katika mfumo sio. Sikukuu gani hii mpaka sasa hivi haijaisha na inatakiwa Idil Fitri siku hii moja tu. Tizama sasa hivi watoto wetu wanavyozunguka, wanawake wana marangi ya mdomo kila pahala. Sasa hivi rangi za mdomo zimekuwa shwari, nywele za bandia sasa hivi unamkuta mwanamke anatisha kama jini, humwelewi. Bado mtu anadaiwa pesa tu, unaambiwa leo ya 4, juzi umewapa pesa kwa watoto kidogo, leo aongeze. Utatulia wewe kwa mwanamke kama huyu? Utajua mambo ya mapenzi, raha mapenzi? Ukaamka asubuhi kwanza unachodaiwa wewe unadaiwa tu. Hazina raha nyumba sasa. Imeonekana pesa ndio inaweza kuendesha mambo ya ndoa. Pesa haiwezi kuendesha ndoa. Pesa haiwezi kuendesha chochote. Hata kama Mwenyezi Mungu utaona kasema suala, lakini pale ilikuwa mtihani kwa wenye pesa. Kwa nini? Hii dini biamwalikum wa anfusikum. Katanguliza biamwalikum kwa sababu mali ina shari, kama hukuitumia ndani ya dini itakupeleka motoni. Pale wanatetewa matajiri. Wa anfusikum, na nafsi toweni. Kwa sababu nafsi kama hujaitolea kwenye dini itakutia matatizo. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hivi vyote kama vitabadilika, mali hatutoi, nafsi hatutoi, Mungu anasema fasaufa ya'tillahu biqaumi yuhibbuhum wa yuhibbunahu, ntaleta wengine watakaotoa mali zao sio kwa ajili ya timu za mpira. Leo matajiri wa Kiislamu kazi yao kutoa mali katika timu za mipira, na Waislamu wameona mpira ndio sehemu ya starehe. Mwenyezi Mungu anasema fasaufa yatillahu biqaumi yuhibbuhum wa yuhibbunahu, watu hao nitawapenda mimi na wao watanipenda. Adhillatu ala almu'minin, ni wanyonge kwa waumini. Aizzati ala alkafirin, Na watakuwa na nguvu kwa makafiri. Yujahiduna fi sabilillah, watakuwa wanaipigania dini ya Mwenyezi Mungu. Wala yakhafuna laumata laimin, wala hawataogopa lawama za wenye kulaumu. Dhalika fadhlullah, kama hujaingizwa ndani ya dini huna fadhila za Mwenyezi Mungu. Yuti man yasha, anampa mtakaye. Kwamba ukitaka fadhila utapewa. Leo tuko wapi? Tuko kwenye timu za mipira. Tukiulizana nani kawahi kuchangia timu za mpira hapa, takriban watu wote wamechangia timu za mipira. Kuna wengine anahalalisha sasa makombe ya dunia. Ramadhani watu wametoa pesa kwa kuangalia mipira. Wengi wao, ndio maana ucha Mungu sasa hivi hatuna. Vurugu tu. Ya sita nadhani shaikosa, sijui kama sita tutaipata. Sita tushawaa. Iko wapi? Neni katika vikao vya walimu na mashehe tuwasikilize nini wanasema. Namalizia kwa kusema kwamba tiba ipo katika njia nyingi. Tiba, kuna tiba kupitia aya za Qur'ani, tiba kupitia dua kwa wakati wake, kuomba dua kwa wakati wake, tiba kuchukua chakula cha halali au kutumia chakula cha halali. Ndio maana akasema kulu mimma fil ardhi halalan tayyiba. Hizi halali inakuwa halali ina sifa mbili. Kwanza uhalali wake, halafu tayyiba iliyokuwa nzuri zaidi. Kwa maana inaweza kuwa kitu halali lakini si kizuri, kikakudhuru. Ukaambiwa na daktari maharage usile, lakini ukala maharage. Qur'ani utakapopata matatizo, Qur'ani itakuhukumu matatizo umejitafutia mwenyewe. Kwa sababu unajua wazi ukila maharage unaendesha. Chooni tuondoke kwenye bafu. Trrr, nini ba maharage mimi yananiletea matatizo. Kwa hivyo ina maana Qur'ani inakwambia moja kwa moja umejidhuru. Halalan tayyiba, kuleni halali alafu ile kwa nzuri. Kula halali. Watu wa kwetu sasa hivi wamekuwa hawana adabu, hawali halali. Ukiona watu wanakosea adabu, hawaheshimiani, wanaishi kama wanyama, hawali halali. Watu watakapokula halali watakuwa wanapendana, heshima, nadhari. Watu watakuwa na afya nzuri. Mtizame mtu anapokula halali mpaka sura yake utamuona. Sura ile inabadilika anapokula halali. Na halali inatibu maradhi mengi, kibri, jeuri, kujiona. Halali inatibu. Lakini leo hataki kula halali. Halali inatibu mpaka mtu ibada zake zinasafishwa kwa halali. Manijitana baharam khalasa dinu, atakayejitenga na haramu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema khalasa dinu, huyo ameitakasa dini yake. Dini haitakaswi kama tunavyosema labda kwa kusali watu wengi. Haramu watu tukajitenga nayo, basi wallahi unasafisha. Kuna tiba ambayo inapitia mimea ile, baada ya matunda kuna mimea, kuna shokishoki dawa. Sasa hivi shokishoki nazo zinabwa moto. Kuna karafuu ambayo ndo tunayo dawa kubwa. Kuna kitunguu maji, kitunguu swaumu, vyote hizi ni dawa. Kuna maji ya madafu. Lakini njoo leo tulikuwa tuna minazi yetu miaka inafika miaka 150 minazi. Tukaja tukadanganywa danganywa, tukaletewa minazi kibete. Sasa hivi tunakoma, unakunywa maji ya dafu kama mkojo wa komba. Tunayo tele shauliwa minazi. Haina maana yoyote. Mtu ana minazi shamba zima, haina faida yoyote. Sasa hivi ina maana kupata ile minazi ya asili iko wapi? Watu asili wanaziua, wanaziondoa. Tulikuwa tuna asili zetu. Hata ukikuta hata tabia, tulikuwa tuna tabia zetu. Sisi tulikuwa tuna tabia zetu. Kila samaki utakuwa na tabia zaidi ya upole. Na ndio maana zamani tulikuwa tunaitwa watu wa Zanzibar katu tuloregea regea tunaonekana. Kumbe kula samaki unakuwa unastahi vya mtu. Samaki ukila sana nyama inaleta madhara. Na mtu anapenda sana kula nyama hata kama ni halali. Ng'ombe ni halali, lakini ukiwa unapenda kumla sana nyama ya ng'ombe, baadaye unaweza kuwa jeuri. Tizame ng'ombe alivyo yeye. Na ndio maana unakuta anapenda kula kula sana vitu kama hivyo, nyama na nini, unamkuta mtu jahili hata umueleze vipi, unamkuta kama ng'ombe kahamaki hivi. Kila kitu kina kiwango chake. Usile sana nyama ya ng'ombe. Tena hata daktari anaweza kukwambia, kwa sababu Uislamu ndio uliofundisha habari za medical. Kila kitu sisi Waislamu.
Lakini hatuvitumii vifaa. Nyama ya ng'ombe, kuna ng'ombe nyama yake nyekundu, mbaya zaidi, nyama nyekundu kuila mara kwa mara. Kwa hivyo halalan tayyiba, iwe halali nyama ya ng'ombe, lakini tayyiba kuila kidogo kidogo ndo uzuri. Usipendelee kula sana nyama ya ng'ombe kila wakati. Kwa unakula tu nyama ya ng'ombe, baadaye utakuja kubadilika. Pendelea kupata samaki. Wenzetu wanamtafuta samaki, kuna nchi wanatafuta samaki. Leo wazungu wakija hapa wakifanya utalii wao, sijui ndio nini, wanaagizia masamaki tu, mapweza wanakula wao, masamaki wanakula wao. Sisi tunanunua kipweza kikia na mwezi wangu ambia 500 hicho. Kikia cha pweza 500. Mkuyati unaambiwa hamna mkuyati wala nini. Kuna dawa inatiwa ile inaitwa jina moto. Ajina moto. Ajina moto inatiwa kwenye supu, kwenye michuzi sasa hivi. Kama zamani walivyokuwa wakitumia ndimu ya Mchina. Ndimu ya Mchina iliwamaliza watu. Kila wakiona utamu na huku utamu. Haya, kila wakiona utamu na huku utamu. Haya, kila wakiona utamu na huku utamu.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza mashaitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.